Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajia kuanza wiki ijayo na Azam FC itaanza dhidi ya Ndanda FC. Labda ukiwa kama mshambuliaji mpya wa Azam FC, umejipangaje kwa mchezo huo na nini focus yako kuelekea msimu ujao?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurejea kwenye majeraha niliyopata kwenye pre-season. Kingine kuanza kwa msimu wa 2017-18, kwangu mimi binafsi focus yangu ni kuisaidia timu yangu ya Azam kuwa mabingwa msimu ujao, na mimi mwenyewe kucheza vizuri kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu, kwani ushirikiano wetu ndio utatupa motivation ya sisi kufanya vizuri kama wachezaji wapya na kusaidia timu yetu kwa pamoja kuchukua ndoo msimu ujao.
Umeonekana kufanya vizuri katika mechi za majaribio kwenye pre-season. Labda nini kimekufanya uingie mapema kwenye mfumo wa timu ili hali mchezaji mgeni?
Ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu anayotaka na wewe kujiamini kile ambacho unakifanya. Unajua ukiwa unajiamini unakuwa unafanya kitu ambacho mwalimu naye anakipenda. Lakini ukiwa haupo comfortable unahisi kama utakosea. Hiyo ipo kwenye mpira, lakini mimi nimefuata maagizo ya mwalimu na nikafanya kile kitu ambacho mimi ninacho. Ndio imenisaidia mpaka kufanya vizuri pre-season.
Unaingia Azam FC ikiwa na changamoto ya kupigania namba kwenye eneo la ushambuliaji, takriban washambuliaji sita kwenye eneo hilo. Labda umejipangaje na changamoto hii katika kugombea namba?
Changamoto zipo, lakini yote kwa yote mwalimu ndo anajua mwenyewe kwamba huyu acheze, lakini kucheza kwa vipi? Unapofanya vizuri katika mazoezi na kwenye mechi ukipata nafasi hata dakika 5 unavyoitumia ndo mwalimu anakuamini na dakika nyingine zinazokuja. Kwa hiyo changamoto ipo tu, tutapigana nayo. Lakini kikubwa ni ushirikiano, kwa sababu mimi siwezi kuchukua mpira golini mpaka golini niende nikatupie, lakini lazima tusaidizane. Na natoka kwa hapa inaenda sehemu nyingine, inakuja kwangu, nampa kwingine, tuna score, tunasonga.
Unazungumziaje ushirikiano ambao umeupata mpaka sasa hivi tokea umejiunga na Azam FC?
Nimeona teamwork ipo, na tukiendeleza hivi naamini msimu huu hamna timu ambayo itatubabaisha. Tukiwa na teamwork ile na kupendana uwanjani na nje ya uwanja, tukiondoa utofauti ule, basi sisi ndo mabingwa msimu ujao. Mashabiki wetu wawe na morali kwamba sisi tunakuja kivingine, tunakuja kubeba ndoo msimu ujao 2017-18.
Labda nini target yako kama mchezaji binafsi kwenye eneo la ushambuliaji?
Ni kutupia tu na kugombania uchezaji bora na ufungaji bora. Ufungaji bora msimu huu, hata nisipopata mimi apate mchezaji ambaye anatoka kwenye timu yangu, itakuwa ni jambo zuri.
Kitu gani kinakupa matumaini hadi ukajipa matarajio makubwa sana, uchezaji bora, ufungaji bora?
Ni kutokana na timu yangu ilivyo. Timu ipo vizuri, wachezaji wote yani wako vizuri. Kwa hiyo timu ikiwa na wachezaji wazuri na wewe ukiwa mzuri, basi unakuwa unacheza vizuri. Kwa hiyo matumaini yapo, kwa sababu nimeona wachezaji wangu wako vizuri. Kwa hiyo tutashirikiana. Kikubwa ushirikiano tu, hamna kingine.
Unaizungumziaje hali uliyokuta Azam FC ukilinganisha na maeneo mengine ambapo umecheza ulipotoka?
Tofauti kwa sababu Azam ni timu kubwa tofauti na timu iliyokuwa mwanzo. Lakini mashabiki wa Azam kuna kitu wanataka tofauti na timu ndogo. Timu yao, yani target ya timu ndogo ni kutokushuka daraja, lakini target ya timu kubwa mashabiki ni kubeba ndoo. Kwa hiyo mashabiki wa Azam watarajie ndoo msimu ujao kwa kutupa sapoti nje na ndani ya uwanja, pamoja na wachezaji wangu na viongozi na technical bench. Hicho tu, na kumuomba Mungu sana. Maana ndio kila kitu.
Nini kauli yako ya mwisho kwa mashabiki wa Azam FC?
Waje kwa wingi uwanjani hapa na waje kwa wingi mechi ya Ndanda, sababu ndio mechi ya kwanza, waje watushangilie na sisi tuwaonyeshe kwamba hatuwaangushi. Mimi nawakaribisha kwenye mechi zote za Azam, sio na kinyongo, waje yani wakiwa comfortable. Sababu najua wanakuja kuenjoy hapa, sio wanakuja kuhuzunika, wanakuja kufurahia Timu yao mpya msimu wa 2017-18.